لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa ba'd, yaqulu jalla wa ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah jalla jalaluhu anatuambia katika sura Ali Imran aya 102, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Katika darsa zilizopita tuliwahi kueleza siku zote Allah jalla jalaluhu anaposema ya ayuha alladhina amanu, jitulize, sikiliza kwa makini, ufahamu, ujue kuwa kuna maamrisho waamrishwa, makatazo wakatazwa. Ikiwa ni maamrisho fuata, na ikiwa na makatazo yaepuke na uyawache. Asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah kama inavyopasa kumcha. Mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyopasa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife ila mkiwa ni Waislamu, wala msife ila nanyi ni Waislamu. Ni kumaanisha huyu Muislamu inatakikana daima ajikumbushe mauti. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema akthiru min dhikri hadhi min ladhat, kathirisheni kujikumbusha kwa lile ambalo linamaliza kabisa ladha za ulimwengu, ambayo ni mauti. Sasa hapa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife, isiwajie ajali ila na nyinyi mko katika hali hiyo hiyo ya kuwa ni Waislamu, hali ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika aya nyingine ya Suratu Taghabun aya 16, Allah asema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah muwezavyo, mwisho wa jitihada yenu. Unamcha Allah kadri ya unavyoweza. Akhi alhabib, kutekeleza maamrisho si kazi sahali, na kuepuka makatazo, madhambi, maasi, maovu pia si kitu sahali. Alhabib, nitakupa mfano mdogo alhabib ya takwa. Unakwenda wewe unafungua akaunti yako bank, ile interest unayopewa ni riba. Riba ni katika maasi makubwa kabisa, ni mojawapo ya kabair. Bali wewe unapotukua riba huwa ushadeclare war na Allah. Fa'dhanu biharbin min Allah, Allah tayari anatangaza vita na wewe. Waviweza Sheikh vita vya Allah? Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah mwezavyo, mwisho wa jitihada yenu. Jambo lolote ambalo limeamrishwa jitahidi, jambo lolote ambalo umekatazwa pia weka jitihadi ili uliepuke, ili usilifanye.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Allah na semeni maneno ya haki. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah na semeni maneno ya haki. Katika kusema maneno ya haki yoyote yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, yanamridhisha mtume wake, jua siku zote yuko sheitan, atakuwa lengo lake ni kushawishi. Hivyo unapokuwa wewe wamlekeza mtu yoyote, unapokuwa unamsemesha mtu yoyote jambo lolote la dini, tumia ulimi wenye kuridhisha. Tumesema katika darsa iliyopita kuwa katika uchaji wa Mwenyezi Mungu unakabiliana siku zote, siku zote na matatizo na mambo mazito ili kulitekeleza. Halikadhalika katika maovu, maasi, pia unajiwa na mambo ambayo ya kukulekeza ili uweze kuyafanya. Jitahidi ndugu yangu. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno ya haki. Katika Suratu Talaq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia hivi sasa, twenda pamoja katika Suratu Talaq, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Allah yasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na anayemcha Mwenyezi Mungu humtengezea njia ya kutokea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Fikwa na shida yoyote shekhe, dhiki, tabu, madam iko takwa, jua kuwa Allah atakutengezea njia ya kutokea. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na humpa riziki kwa namna asiyoitazamia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na anayemwogopa Allah humtengezea njia ya kuokoka, njia ya kutokea, njia ya kuokoka. Yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na humruzuku kwa njia asiyotazamia, akaruzukiwa kwa njia asiyotazamia. Sisi Waislamu, mtu yoyote anapofikwa na jambo lolote zuri, tunaondoa hasad, bali na yeye tunamtarajia jema. Katika nchi fulani ambayo si ya Kiislamu, na hichi kisa mimi naeleza ili ujue tu kuwa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake ana njia nyingi za kumsaidia huyu kiumbe anayeitwa mwanadamu, kumsahilishia mambo yake.
Huyu kijana anatoka nyumbani, amevalia vizuri, yuenda kwa interview, siku nyingi hana kazi, ameitwa kwenye kampuni fulani, akawa sasa yuwatoka nyumbani kwenda. Vile yuwatoka barabarani, anamwona mtu mzima amepata panchari, sasa anapata tabu katika kulitoa lile tai. Yule kijana haraka haraka akenda akamsaidia, akambadilishia lile tai, akamwekea lile ambalo, akatoa kwanza lile tai linalofaa, akalitoa nyuma kwenye boot, akalileta, akamtilia tai, akachukua hili ambalo sasa katika muda huu ametokwa na jasho na zile nguo alizokuwa amezivaa sasa zimeingia uchafu. Akiangalia wakati hakuna tena wakati kuwa arudi nyumbani ende akabadilisha, haiwezekani. Yule bwana mtu mzima akamwambia, wendapi? Akamwambia, mimi nenda pahala fulani. Kuna nini? Akamwambia mimi almuhimu. Akamchukua akamteremsha, akamwambia la la la, mimi hapo uliponteremsha ni sawa, mimi nitakwenda mpaka jumba lile. Huyu mtu mzima akaenda zake. Huyu kijana akifika pale akaambiwa, ndiyo wewe unayo interview, lakini wewe subiri hapa. Akawa amekaa, wenzake wenda, akawa ameingiwa na wasiwasi, yeye akawa ndio mwisho kabisa. Akenda akiingia katika ile ofisi sasa, chumba interview room ile, amuona yule mzee aliyemsaidia kwenye gari kumbadilishia tai, kumbe yeye ndio mkubwa wa ile kampuni. Basi amwambia sasa, huyu ababaika, sababu nguo zimekuwa chafu, amwambia la, wewe nimechelewesha mimi kukuita kwa sababu tayari tushakuandika kazi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrih qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Na humruzuku kwa jiha asiyotazamia, wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha. Hakika Mwenyezi Mungu anatimiza amri yake. Mwenyezi Mungu kajalia kila kitu na kipimo chake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza, atueleza katika Suratul Furqan, asema in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Mkimcha Allah atawapa tamyizi ya kupambanua baina ya haki na batil. Yaj'al lakum furqana, atawapa tamyizi ya kupambanua baina ya haki na batil. Furqan ni kubadilisha, yani kubainisha, kupambanua baina ya haki na batil. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atawafutia makosa yenu. Wayaghfir lakum, na atawasamehe. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa, Allah jalla jalaluh. Katika dua alizokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiziomba ni hii ifuatayo. Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina.
Ewe Mola, Allahumma, ewe Mola, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka alhuda, mimi nakuomba uongofu, wattuqa, na uchaji. Ndiyo hii maudhui yetu ya attaqwa. Wamuomba Mwenyezi Mungu uongofu na wamuomba Mwenyezi Mungu akupe takwa. Walafafa walghina, kuepuka mabaya na ukwasi. Afaf ni kuwa Mwenyezi Mungu akujalie uwe wewe waweza kuepuka mabaya. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnatin fi bani Israil fa inna awwala fitnatin bani Israil kanat fi nisa. Mtume asema hakika dunia ni tamu, khadira, hulwa khadira, ina rangi ya kijani. Kawaida mtu unapokuwa na rangi ya kijani huwa tena unavutia. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, hakika Allah amewatawalisha humo. Fayandhura kaifa ta'malun, awatazame mtakavyotenda. Fattaqu dunya wattaqu nisa, basi ogopeni dunia na muogope wanawake. Fa inna awwala fitnatin fi bani Israil fa inna awwala fitnatin bani Israil kanat fi nisa, hakika fitna, majaribio ya mwanzo katika wana wa Israil yalikuwa ni katika wanawake. Katika hadithi nyingine, hizi zote ni kauli za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuomba ndugu yangu umsalie Rasulullah. Katika hijjatul widaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hija mara moja, na ikaitwa hijjatul widaa kwa sababu hapo kwanzo alipokuwa huko Arafa alihutubu khutba mzuri sana, akatoa mausio makubwa matukufu. Aliporudi, si baada ya muda mrefu alifariki Rasulullah. Sasa katika hiyo khutba ya Hijjatul Widaa, Mtume alitoa khutba ifuatayo ambayo tutaieleza katika darsa ijayo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.